Moja kati ya habari kubwa ya kisiasa ni kukamatwa pia kwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA muda huu hapa ndani ya mkoa wa jiji la Mbeya. Na unaambiwa tangu siku ya jana viongozi kadhaa wa chama hiki cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA akiwemo makamu mwenyekiti Tundu Lissu, kina Sugu pia waliweza kukamatwa kina Mnyika siku ya jana. Sasa polisi mkoa wa Mbeya wamemkamata mwenyekiti wa CHADEMA Freeman Mbowe na mwenyekiti wa baraza la vijana CHADEMA Bavicha John Pambalu muda mfupi baada ya wawili hao kuwasili Songwe Airport leo Agasti 12, 2024. Mbowe amekamatwa baada ya kutua Songwe Airport kwa lengo la kufika jijini Mbeya ili kufuatilia hatima ya viongozi waliokamatwa jana Agasti 11, 2024 katika ofisi za CHADEMA kanda ya Nyasa, akiwemo makamu mwenyekiti wa CHADEMA Bara Tundu Lissu, katibu mkuu John Mnyika na mwenyekiti wa kanda Joseph Mbilinyi Sugu. Lissu na Mnyika na Sugu waliwasili Mbeya jana ili kuungana na vijana wa chama hicho kupitia baraza la vijana CHADEMA Bavicha waliokuwa wameandamana na wameandaa maadhimisho ya siku ya vijana duniani leo jijini Mbeya, lakini baadaye walikamatwa. John Mrema ambaye ni mkurugenzi wa itifaki mawasiliano wa mambo ya nje ya CHADEMA amethibitisha kukamatwa kwa Mbowe na Pambalu, ambapo amesema Mbowe na John Pambalu walipofika uwanja wa ndege wa Songwe leo wamekamatwa na polisi na jeshi la polisi. Ukamataji huu umeongozwa na RPC wa Mbeya. Tunaendelea kuwapa taarifa kadri tunavyozipata. Kwa hiyo sasa viongozi wote wakuu wa CHADEMA wamekamatwa na hii inawafikirisha watu wengi. Nimeona comments zimekuwa nyingi sana kupitia kwa Millard Ayo pale. Nataka nikusomee baadhi ya hizo comment, lakini na wewe unao nafasi ya kutuachia hapa ujumbe wako mfupi kwa kile ambacho kinaendelea na maoni yako ni yapi juu ya hiki. Huyu hapa anasema cha ajabu kuna waliofanya ubadhilifu wa fedha kwenye ripoti ya CAG mpaka leo wapo mtaani wanadunda na wanaendelea na kazi. Anasema kwa nini viongozi wa CHADEMA wanakamatwa kila siku? Anasema mlisifia sana mama mwanzoni mkamponda marehemu, haya sasa kiko wapi? Muda ni mwalimu mzuri. Anasema hivi si wavifute vyama vya upinzani tujue moja tu. Anasema CHADEMA wanapitia mambo mengi, Mungu awalinde tu. Anasema jeshi la polisi linaweza kusababisha machafuko makubwa kwa sasa nchini. Anasema da, hii nchi inahitaji kizazi cha gangs, tuache akili za kichoyo, tuwaze vijana vijavyo. Anasema akili ndogo haiwezi ongoza akili kubwa. Mimi ni okay, sawa. Anasema kikubwa duniani sote tunapita, hata uwe nani. Anasema da, sasa nini maana ya mfumo wa vyama vingi? Anasema bado najiwazia tu hivi ni kwamba nyie wote okay. Anasema mfumo wa vyama vingi ulianzishwa lini? Ila maswali mengine mashuleni huko tunatofautiana lawama. Anasema imekuwaje hadi anasema hadi Millard umeposti hii maajabu. Anasema kwa hiyo Tanzania hii wapinzani ndio huwa na makosa kabisa, viumbe wa upande wa pili wao ni malaika tu, maana hatujawahi kusikia makamu mwenyekiti au katibu kakamatwa. Anasema sisemi chochote mpaka mwanasheria wangu. Jichanganye uone kama ligi ya NBC Premier League utaona mwenyewe. Anasema nimelia sana, kamata kamata CHADEMA, the hunter has been hunted. Anasema Simba bingwa. Anasema so kosa lao ni kuandaa maadhimisho ya vijana duniani au mimi sijaelewa. Anasema kuna watu wakizeeka hata shetani waliyekuwa wanamtumikia hawakumbuki kabisa. Anasema kama vipi kusiwe na upinzani kabisa. Anasema mwanasheria wangu hayupo. Anasema hila hii nchi da. Anasema hii nchi tunakoelekea wanataka vita baina ya sasa wasifuate vyama vya siasa, yani vyama ambavyo havina tija ndio vinapewa uhuru, ndio nini sasa? Anasema wafungue mpaka uchaguzi upite, maana kila saa CHADEMA CHADEMA. Anasema serikali inatia nguvu kubwa kwenye mambo madogo. Anasema kama unawaunga mkono polisi like hapa. Anasema hii ndiyo Tanzania. Anasema daha, Mungu atulinde waja wake. Anasema ubaya ubwela imehamia kwenye siasa. Anasema natamani siku moja itokee chama changu pendo CCM tuwajibu hawa wapinzani kwa hoja, sio kuwa kamata kamata. Anasema kwa nini nchi yetu si ya kidemokrasia? Kwa nini chama langu lisipambane na hawa watu kwa hoja hivi?
Tunavyotumia nguvu, mbona kama tunaogopa? CCM yangu natamani tuwe imara kwenye hoja na sio manguvu. Sema this is very dangerous. Anasema CCM Mungu atalipa tu. Hii ndiyo Tanzania, mfumo wa vyama vingi. Anasema wewe hivi wanaume okay. Anasema Tanzania ni nchi ya amani. Anasema mambo haya tunayowachochea hasia kwa watu, hiyo sio kwa hata kidogo. Anasema ina maana huku Instagram ni ya inavyozunguka kutangaza. Anasema kamateni chama kizima, mwekeni ndani, uoga uoga tu, kamata kamata. Anasema what the purpose of ruling party? Sisi ndio wapiga kura, hatujui mtajipigia wenyewe Tanzania. Anasema ngoja, mbona hawa wababu wanateswa hivi? Anasema shida nini kwani? Anasema kamata kamata. Okay, anasema natafuta. Okay, sawa. Huyu anasema kwa sasa sina mwanasheria baada ya kupokea mkopo wangu wa kibiashara. Haya, sawa. Kama unaamini hii inaitwa ubaya ubwela, njoo hapa. Anasema ni bora waseme tu kama wanataka kubaki wenyewe wabaki, tuwaache watawala kiukoo. Sijawahi ona chama okay. Anasema watu hawaja comment kuhusu tukio, naandika vitu vingine. Anasema ACT jana walifanya tukio kama hili siku ya vijana, hakuna aliyewakamata. Why Chadema? Shida ni nini? Kama mfumo wa vyama vingi ni shida, wavifute. Anasema mimi ni Mtanzania. Anasema Kizimkazi mitano tena my president, kumbukeni kuwa hatuna wapinzani CCM mbele kwa mbele. Anasema kwa nini polisi wanawakamata halafu sababu haziripotiwi ni nini? Mbona vyama vingine kama ACT, CCM wamefanya bila kukamatwa? Anasema chanzo cha moto huanza kimasiala, so government iko sensitive kweli kweli kwenye swala la amani, cause hiyo ni trick tu ya kutaka kufanya mkutano wa kampeni, ila pia maandamano baridi. Sisemi najua sana, ila politics zina njia zake na kuzingamua unahitaji uwe mjuzi kweli kweli. Jamaa amecomment hivyo, anasema kama Chadema wanawakera si wavifute vyama vya upinzani vyote, wabaki wao tu CCM, watawale wanavyotaka, manake vinawakera kila siku kesi. Anasema watajua wenyewe, tunachoka na sisi kila siku habari hizo. Anasema viongozi Chadema wanateseka sana, hawana uhuru kwenye hii nchi, kwani wamefanya nini? Anasema hivi, kwa nini vyama pinzani wasivifute kibaki kimoja? Mbona hii kamata kamata ni kwa Chadema tu? Anasema kwa nini wanawafanyia hivi upinzani, kwani hawana haki kikatiba? Hii sio sawa. Comment zimekuwa nyingi sana juu ya hili ambalo limeendelea kutokea pale mkoani Mbeya, ambapo Freeman Mbowe, mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, pamoja na mwenyekiti wa baraza la vijana Bavicha John Pambalu nao wamekamatwa muda mfupi.